Namwombea ikawe heri kwake. Yeah.
Ya kwako lini ndoa kwanza?
Inshallah 2050.
2050. Basi Mungu bless. Kingine ambacho tunafahamu kile ambacho kina trend this time kwenye mitandao, uko tayari ukizungumzia ama
Amen. Hapana, mi mambo ya mengi ya mitandao sitaki, na vitu vingi vya kufanya. Nilishaongea kwenye interview inatosha.
inatosha?
I'm not dating Fred na niko kwenye mahusiano yangu na namuheshimu kama brother.
Yeah.
Yeah.
Kuna mashabiki zenu ambao wako Kenya walikuwa wanauliza kwamba ni lini labda nyie mtakuwa mnafanya labda tour kwenda Kenya na mambo kama hayo.
Inshallah kila kitu ni mipango inshallah.
Kila kitu kinawezekana.
Yeah.
Na kingine ambacho cha kuhakikishia, kwa sababu mafans wengi wa nje ndio wanakuwa hawana uhakika kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea,
Wa get ready, mitandao yangu ya kijamii wanaifahamu, official_Nai Mnyama Mkali, niko pale.
na ambao wanakujaje tofauti kuhusiana na ile swala la kusema pizza nini nini, unawaambia nini?
Aziza ni vitu vya kawaida, yani huwezi kujaji kila kitu kinachoongeleka. Kwani mimi pizza nashindwa kununua?
Hapana. Yeah, sure.
Yeah. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu.
Ah, basi na isikuharibie siku yako, uwe na siku mwema mwana.
Nashukuru sana, nimefurahi sana.
Poa poa.
Asanteni sana.
Pamoja sana. Poa.
Sisi bwana kama ICU, sisi bwana nia yetu ni kuwakera watu na nia yetu ni kuambia watu ukweli. Kwa hiyo kama inakukera itakutachi, basi ujumbe umekufikia. Yaani vile ndio tunapenda sisi. Muhusika apanic. Basi.
Kwa jamaa kafanya.
Yeye kapanic. Kama ikumi kwa nini? Kwani wakatajwa peke yake? Babu ukiangalia ile Fashion Police ni watu wengi tumewataja ambao wanaume wanatumia mkorogo. Wengi tumewataja, mbona hawajaongea yeye kaja kuongea? Basi ina maana akapanic. Ni maisha tu kawaida. Ushakuwa kioo cha jamii. Dunia nzima ipo hivyo, ukubali kuongelewa kwa mazuri au kwa mabaya. Yaani hayakwepeki hiyo. Leo hii mtu aje mimi hata uniongelee, ongea unavyoongea, ongea, piga ngoe. Sishtuki babu. Zamani ndio nilikuwa naung'uta, najikaza lakini sasa hivi sishtuki. Kwanza unapoongea ndio unaniletea matangazo. Posti waganga pale nipate hela ya kula. Safi kabisa, maisha yaende. Wewe tukutane unapotukana. Uniopoe ufalme cha nini? Mwezi ndio ushaisha. Tuone atakata ataendelea, maana waganga anatoa hela. Umeelewa vizuri? Wema asirudie tena kile alichokifanya. Narudia, wale wanaosema Wema si nini, ule ni unafiki wa kwenda mbele. Kama unampenda mtu unamwambia ukweli. Wema tunatarajia tumuone kwa GSM. Wema anatangaza mabrandi makubwa makubwa, sio waganga. Waganga tuachie sisi, tupambane na hali zetu. Kwa hiyo unapotangaza wewe waganga, ina maana akaunti yako ya benki hata milioni 30 huna. Yule mshikaji wangu, rafiki yangu, kipenzi changu anajua. Kumwambia ukweli lazima.
Eh.
Aache.
Kabisa big time. Nataka nifahamu kitu kimoja. Sare gani Juma Lokole ukikosa kwa wiki haujisikii kabisa kama imekamilika? Sare gani ukikosa katika wiki haujisikii kabisa imekamilika?
Asipopita mtu yote kunichamba au kunitoa kasoro. Dida cha kumshauri apunguze mdomo tu, kwa sababu ndoa zihitaji bla bla nyingi. Awe mpole kwa mume wake, amheshimu mume wake. Azidishe sarakasi sana, amtoe mke mwenzie ndani, abaki yeye. Hivyo tu yani. Yaani zile judo kama alikuwa hapa na kwenye mafeni azidishe mpaka apalamie makabati yote amdondokee safi, mume amuone hapa nimepata injection.
Watu wanasema kwamba ameshakuwa kwenye ndoa zaidi ya mara mbili.
Sio ya pili. Ida ya tatu hii. Hii zinahisi kama yani ndo nafunga mkataba wake unaishia hapo. Wewe una akili timamu, sema mimi natoa magari yangu mimi mwenyewe. Kama una gari, ana gari kwani. Sasa ndio hapo tunarudi. Unambeza mtu ambaye amekuzidi maisha wakati wewe mwenyewe usafiri wa kutembelea huna. Kula yako ya shida mpaka upost matangazo ya waganga leo. Usishindane aliyokuzidi kakuzidi tu. Babu ipo ipo. Alafu niwaambie hakuna mtu ambaye anamsikia Diamond. Hawajapata nafasi ya kuwa na Diamond. Diamond sio kama takataka nyingine. Wengine wavuta shisha unakuta huko manyama, wengine unakuta makidimbwi huko mavifua wazi. Diamond huna apati muda huo. Bora akae ndani acheze na midoli. Yaani msanii ambaye anajua kujibrandi hatoki nje kumuonaona ovyo hivyo. Sio panya panya wao dolori wengine. Kwenye vibastei wako, kwenye vibaimara wako, kwenye mashisha huko makariakosi wapi wako wanakuta, mipirani wako. Nini mnafanya?
Hawajui kukuza brand. Alafu leo mnalalamika, oh, Diamond imebaki kuwa Diamond baba. Toka ameanza mpaka leo hajashuka. Mtamuongelea kwa mazuri, mtamuongelea kwa mabaya. Habari ndio.